Umenipata? Mimi ni mwazi. Mwaka 2017 tumeanza kujenga timu. Makumbusho pale. Niko nacheza, tumejenga. Mimi saa fresh, mimi poa. Mimi nakusikiliza brother, cheza tuko naye pale. Ah, ta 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 ta, tumeanza kujenga timu, tukaorganize timu, kila kitu fresh. Nakimbiza nini? Sasa mimi na vitu nataka nivifanye. Mimi sinavijua vile vitu kwamba nifanye seminar, nifanye event, nifanye nini. Umeona? Tumeenda, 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 tumeenda. Sasa mimi nikaanza kusponsor watu wale wa jioni wale. Wale wafanyakazi wanakuja jioni, wafanyakazi wengi wanakuja jioni. Mwezi wa kwanza ninao watu wengi jioni ndio wanakuja kula kiasi. Nikasema sasa hapa inakuwaje? Sasa nikawa na training ya asubuhi saa 2. Jioni hamna, sina hata mtu hata mmoja, afu nataka ni train pale. Na mimi sio mnafiki eh. Sawa, na kiongozi wangu sio mimi bana, ninapo train hapa jioni, asubuhi hapo watu wangu hata mmoja simuoni, mimi sina morali. Mimi niwaache nyinyi muendelee, mimi nitaendelea na mambo yangu jioni. Masuala ya kufanya mimi vitu ambapo siingizi hela mimi sifanyi. Yaani mambo gani ndio kusema mimi sifanyi. Nataka nikusaidie na wewe, sawa? Mwambie mwenzako jenga mahusiano na watu wako. Ila msibakie kwenye mahusiano. Haya wadada sasa. Ukishakuwa tu kiongozi, yaani umeshakuwa kiongozi pa! Mtu amekuja pale, aidha wewe umeanza kabla ya yeye, anakwambia ni kiongozi, yuko chini kwenye timu yako. Ndugu yangu, mambo yako yote binafsi ni yako binafsi, wewe nenda kashare na watu wako wa juu. Kiongozi wako ni mnafiki namba moja, achana nao hao watu wa chini kwenye biashara. Yaani mme wangu. Hawa wanaume hawa. Eti unashare naye kwa sababu ni mtu mzima eti ambaye ndio line wako. Umeshafeli tayari hapo. Yaani unalostika hapo unajua. Ngoja nikufundishe. Ukiwa na wewe kwa downline wako, wewe ni kiongozi. Kiongozi maana yake anafikiria solution. Full stop. Anafikiria nini?
Solution.
Michongo hapa baadaye kwenye group baba unaweza kuchamba watu. Marafiki wanafiki downline. Yaani ilikuwaje kwanza ukaweza kumuelezea mambo yako binafsi? Yaani inakuwaje? Yaani haitakiwi hiyo. Leader, wanawake wengi mnapenda kuongelea matatizo yenu sio kuyatatua. Mnapenda kuyaongelea. Okay. Biashara hii inataka mtu ambaye anazungumza majawabu na ndio kiongozi. Sio hivyo? Sasa ghafla tena wewe imetokea hapa changamoto za hamasa, sijui nani kakutongoza na kulazimisha, ghafla hizo ndio sasa. Yaani wanaume ni malaya kweli. Yaani kiongozi wangu. Mimi hizo kesi zinakujaga, alafu sijui nasemaje? Nasema hivi sasa. Nasema hivi haya. Sisi ndio biashara, sio malaya si wanaume. Haya fresh basi. Haya, kama kuna mwanamke yeyote hapa ambaye hajawahi kutongozwa kanisani kwao ambapo ndio Mungu yuko, asimame. Kanisani. Tena na watu ambao wana save kanisani. Asimame hapa. Kama yupo asimame ambaye hajawahi kutongozwa na mtu mchungaji kanisani, mzee wa kanisa. Church, yani church kabisa, na yuko mbele pale, anafika kwenye madhabahu anafanya. Sasa inakuwaje? Ndio maana mimi hata kwenye group la Biashara Tanzania nilikuwa nabishana hapo. Nasema nyie mnakosea. Nendeni kanisani, lolote lile. Utakuta wale watu ambao ndio wanahudumu kanisani wananyandua watu. Tena kuna mtu kama pale ameshamnyandua, nimemnyandua. Baba yetu asifiwe. Nimemnyandua, nimemnyandua baba yetu. Kabisa. Sasa hao watu wapo kwa Mungu, sio hivyo? Sasa ije kwa sisi tunauza dawa za nguvu za kiume. Yaani inakuwaje wewe? Tunauza dawa za kupeleka moto hapo eti mambo gani? Sisi ni wale wale. Maana yake nini? Kwa nini natoa huo mfano kwamba hivi? Kazi yako wewe sio kuongelea matatizo. Kazi yako ni kuongelea majawabu. Halo. Nilikuwa nikupe formula. Share hadithi zako na mtu wa juu kwenye network yako. Share matatizo yote. Matatizo yote yanaendaga juu. Hata kama ni rafiki yako hapo umemsponsor kwenye biashara, inabidi ubadilike jinsi ambavyo unamuongoza. Ukiwa mdada. Utashare story zako pale papa hapa zimeingia kwa hiyo tena stories zinakuwa nyingi zimetapakaa. Watu wanaanza kufocus kwenye story, wanasahau biashara. Umemiss pale. Kama unaelewa piga kofi moja. Lakini kwenye mahusiano hapa usibakie. Ukishamjua mtu, ukajua familia yake, ukajua mambo anayoyapenda katika maisha yake, ukajua ndoto zake, ukafahamu tabia zake, ukamjua jinsi alivyo, umenipata? Nakupa principle moja ya muhimu sana. Ichukue hii principle ambayo mimi naitumia kila siku. Okay? Inasema hivi: mtu akikuonyesha jinsi alivyo muamini. Mtu akikuonyesha jinsi alivyo Muamini.
Muamini.
Mtu akikuonyesha jinsi alivyo muamini. Wadada, mimi nawajua wadada mnapenda kubadilisha watu. Yaani kama unataka kubadilisha sasa, huyu alikuwa na moyo kweli. Sasa kuna tumfanyeje?
Ameshanionyesha jinsi alivyo. Muamini huyo. Haikuonyesha jinsi alivyo, muamini. Umenipata jamani? Hiyo principle ya muhimu sana. Jinsi alivyo muamini. Ila hii sio sehemu ya kubakia. Mkabaki na mahusiano tu, na mahusiano tu, amwendi kwenye level inayofuata. Umenipata? Ukabaki na mahusiano, mnapendana mashosti, lakini hamna performance, hamna nini. Umenipata? Na wewe kama ndio kiongozi, kwa sababu lazima udemand performance every single day. Na hapo kwenye kudemand performance ndio kinatokea nini? Friction sasa. Mnaanza kugombana, mna panic, huyu kiongozi wangu ananizingua, si nini? Lakini ipo hivi, mtu ukiwa na mahusiano yake mazuri, ukianza kumpush, mahusiano ni kama grease. Unapomsukuma sasa anakuwa react sana kama ambaye hamna mahusiano. Kuna ile pale unapiga ndio mwishoni mwishoni pale unatakiwa qualify sio nini, alafu unapiga simu kwa mtu ambaye hujawahi kumtafuta tangu mwanzo wa mwezi uanze. Unapiga, "Halo kiongozi, vipi? Una point zozote hapo?" Kuanzia mwanzo wa mwezi hujawahi kuniuliza chochote. Hujui naendeleaje, hujui kilichopo. Yaani wewe unapiga kufocus kwenye point. Mimi kuna malida wangu mwanangu wanapigaga simu anasema, "Kiongozi, naomba uongee na fulani, kuna point hajaingiza." Wakasema, "Wewe si kiongozi wake, ongea naye wewe." Unajua kwa nini hawezi kuongea naye? Hana mahusiano naye. Kwa hiyo hawezi kupush yani. Hamna mahusiano pale. Kwa hiyo huwezi kudemand chochote. Kwa hiyo ukiwa huna mahusiano na mtu, ukawa ni mbinafsi, wewe unajifocus kwako na qualification zako, unapiga, huwezi kuwapeleka watu kwenye level ya juu. Ala huwezi kumsukuma. Kwa sababu sikujui. Nipate? Mwambie mwenzako hivi, nimepewa masikio mawili na mdomo mmoja ili nisikilize mara mbili zaidi ya kuongea. Ukishakuwa kiongozi unabidi uwe na masikio mawili umsikilize mtu. Kaa chini uchukue details. Wewe ndoto zako ni nini? Okay. Wafahamu watu, fanya piga kampeni. Kwenye leadership unapiga kampeni kama vile unavyopiga kampeni wanasiasa, unaenda nyumbani kwako unapiga unavyoendelea. Unatakiwa ujue details ndogo ndogo za mtu ambaye ni jemedari katika mtu ambaye ni kiongozi wako. Umenipata? Baada ya hapo sasa tunaenda level ya tatu ya ushawishi, sawa? Level ya ngapi? Hii level sasa ndio hii level balaa sasa. Na hii ndio naipenda ambapo jana wengi waliniuliza hii. Hii level inaitwa uzalishaji. Inaitwa nini jamani? Sema uzalishaji. Sasa hii ndio yenyewe sasa hii. Uzalishaji. Hii level ya ushawishi inaitwa uzalishaji. Uzalishaji au production. Hii level inasema kwamba hivi watu wanakufuata kwa kile ulichokifanya BF Suma. Ulichokifanya. Yaani vitabu vya historia vinajua pale kwamba kuna jamaa lilikuja lilipiga, yaani linajulikana lilida. Umenipata? Hii ni sehemu ya kuzalisha. Nionyeshe mtu anayefanya pointi nyingi, anayejoin watu wengi. Kuna watu tu lazima wamfuate kwamba kiongozi, mimi nataka unifundishe. Anakuwa anavutia, yaani watu wanataka kuja kwake wajifunze na kwake. Hii ni level ya ushawishi ambapo hii watu wanakuja kwa sababu kuna vitu unavionyesha unavifanya, kuna matokeo unayazalisha. Production. Na hii ya muhimu sana kwa sababu kiongozi ambaye hazalishi ni mfuasi mwenye cheo, ni mfuasi. Hii level, kwa mfano mimi nilipokuja kusoma mara ya kwanza nilianza na Dr. Kao. Jamani, huyu Dr. Kao ndio nani? Ikabidi niende kumtafuta huyu Dr. Kao kwa sababu nilikuwa nasikia taarifa zake. Sio piga pointi 1500, 2000, 3000. Ndio nani huyu Dr. Kao huyu? Ni balaa. Inabidi tumtafute Dr. Kao. Nikamtafuta Dr. Kao, unafanyaje yani? Niongoze Dr. Kao. Yaani wewe ni noma sana. Unafanya nini yani? Maana mtu amekuja kujisubmit, mimi nilienda kujisubmit Dr. Kao. Inakuwaje unafanya kwenye 3000? Kwenye Bible tumeona sana. Yaani jamaa anapiga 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 mamira yako, piga hivi lisha, lisha, watu wanapanic wanakuja wengi, wanakuja. Kwa hiyo inakuwaje? Kwa Mwamposa je? Kwa nini watu wanaenda? Kabla ya ibada tunaanza nini? Ushuhuda. Si ndio hivyo? Mimi nilikuwa sina nguvu za kiume, sasa hivi ninazo. Mimi nilikuwa sina ute umeongezeka. Nilikuwa na fanga sugu UTI zimeisha. Nilikuwa mimi mwanangu ndio huyo hapa, angalia. Baada ya hapo ibada. Si umeelewa? Maana hivi watu wanakuja kwa ulichokifanya, ulichokizalisha.
Na sehemu ya kwanza ambayo unaweza ukaanzisha kuongeza ushawishi wako ni kukaa chini, kujidiscipline na kuleta matokeo juu ya meza. Utazunguka we kwa sababu zifuatazo. Watu wana tabia ya kuwafuata watu walio bora kuliko wao, wanawafuata watu ambao wana uwezo zaidi kuliko wao. Hii ndio sehemu ambayo sasa waga mimi waga napinganaga na watu hapa. Sema hivi kwamba huwezi amini, unajua sasa nikwambie Mwijage, sasa hivi wewe unaingiza milioni 29, 30 hizo. Sio nikwambie, unajua sasa hivi Mwijage, unajua ni muda sasa wewe wa kufanya biashara nyingine. Kwa mfano, kuna hichi kiwanja, ehe, alafu kuna hii sehemu ya kuwekeza. Basi namsikiliza, matajiri huwa wana sehemu nyingi za kuweka hela, unaona eh? Na kuna mwingine hapa akili yake hivyo wewe ilivyo, anadhani akianza kupiga milioni, aanze sasa kuwekeza, ana diversify. Matajiri wanakuwa sehemu nyingi za kuwekeza, watu wanakuwa wana miss kwamba hivi Diamond tajiri alianza kuimba, akaimba vizuri sana, watu wakamjua kwa kuimba, ndio vitu vingine vikafuata. Okay? Maanake.